Tukimalizia huko nchini Marekani, mashtaka ya ugaidi yamefunguliwa dhidi ya mtu kutoka Uzbekistan mwenye umri wa miaka 29 anayetuhumiwa kuendesha lori na kuwagonga watembea kwa miguu mjini Manhattan, ambapo amewaua watu 8 na kuwajeruhi wengine 12. Mwendesha mashtaka mkuu wa serikali amesema mtu huyo amehamasishwa na kundi linalojiita Dola la Kiislamu kuwashambulia watu siku ya Jumanne. Rais Donald Trump ameshtumu shambulio hilo na kuliita kuwa ni tukio la kigaidi na ameamuru kuimarishwa hatua za kiusalama dhidi ya wahamiaji kufuatia shambulio hilo. Mtuhumiwa ambaye polisi imesema alipanga shambulio hilo kwa wiki kadhaa anaweza kukabiliwa na adhabu ya kifo kutokana na kesi iliyofunguliwa dhidi yake, na pia polisi imesema mtu mwingine pia anatafutwa ili kuhojiwa kuhusiana na shambulio hilo. Mwisho wa habari kutoka nchi za nje.